Nami natakiwa kuchagua leo. Nipe kuchagua njia nitakayoiendea ambayo ni njia yako Yesu Kristo.
Ambayo ni njia yako Yesu.
Nisaidie Bwana, niko tayari kuchagua jioni ya leo.
Nisaidie Bwana, kuchagua jioni ya leo.
Ukiwa umetulia hapo unasema, mhubiri, mimi nimeona njia ambazo ninaziendea sio njia za kweli. Nahisi kama nitapotea muda si mrefu. Nahisi kama nitapotea kwenye ramani. Yaani leo wanakuona kama ni mtu mstaarabu, lakini utapotea. Unasema nimechoka, hizi njia sizitaki tena. Namtaka Yesu, nataka njia iendayo uzimani, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Mahali ulipo umeinamisha kichwa chako, inua mkono juu kabisa bila kumwogopa mtu. Uko mahali hapa, inua tu juu. Asante sana mama, asante sana dada. Ukiwa umeinua mikono yako juu, mtapita mbele, wahudumu mtawasaidia mbele ya watoto. Nyie watoto msiondoke tena, hawa watoto mmejipanga vizuri jamani, mnanifurahisha. Au nifungue nasari hapa? Tupite, njoo nao hapa mbele kabisa. Njoo nao mama. Wahudumu mko wapi? Kama mko wahudumu kanisa mbalimbali. Ehe. Hasa jinsia ya kike, njoo nao mbele hapa. Hapa. Sasa wahudumu wengine tuwasaidie watoto warudi nyuma kidogo, kama hatua moja hivi. Kwa haraka, kwa haraka. Hatua moja tu. Asante sana. Ndugu zangu, hata kama uko huko njoo. Wewe mama njoo. Njooni tu hapa. Naona mko mbali, njoo. Ndugu zangu, dunia inaelekea ukingoni. Inaelekea ukingoni. Njoo na wewe dada mwingine. Walionyosha Kama bado hujanyosha mkono na unasema mhubiri kweli kama sikukuelewa vizuri, lakini njia yangu mimi najijua mwenyewe. Ninasali lakini dhambi inanitesa. Ninasali lakini magonjwa ambayo hayaniachi. Ninasali mbona kama kila siku napita kwenye mapito magumu sielewi, labda njia zangu sio sahihi. Leo nimekuonesha njia sahihi. Kama uko mtu wa namna hiyo bado umebaki huko, inua mkono wako juu. Na wale ambao wako mbali, kama uko huko unaona huwezi kusogea, unaweza kuinua mkono wako alafu kanifuatisha sala hii. Nyie ambao mmepita mahali hapa, naomba mnifuatishe maneno haya ya kwamba nyie mmekubali kuokoka. Yaani hatufichi maneno kwamba umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha. Umekubali kuokoka. Nifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, nipo mbele zako, lakini ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Ni uzima milele.
Kuanzia leo nimekubali kuokoka, nifanye kiumbe kipya.
Kuanzia leo nimekubali kuokoka, nifanye kiumbe
Ninaikataa dhambi, ninamkataa shetani na mambo yake yote.
nakataa dhambi, nakataa mambo yake Yesu, naomba nipokee.
Ee Yesu, ninaomba unipokee. Amen. Sasa nyie msiondoke. Watumishi wa Mungu, wachungaji, naomba tutawaombea hawa watu, alafu tutaomba na watoto. Lakini pia kabla tujaanza kuomba, nyuma ya watoto hawa tunataka tuombe na watu ambao ni wadhaifu. Nyie mliopita mbele, hata kama ni mdhaifu usiondoke. Mstari wa pili ni watu ambao ni wadhaifu, afya zao sio nzuri, wanataka Mungu awatendee jambo, waponywe jioni ya leo. Hata kama madaktari walisema ugonjwa huu, jana mtu amekufa kwa ugonjwa huu, leo hafi mtu, hafi mtu kwa jina la Yesu.
Nimeshampigia huyo au nimeshampigia huyo wa bajaji.
Weka mstari hapo tuombe nawe. Kwenye ishu ya kuombea wagonjwa huwa tunachangamka. Weka mstari hapo kama wako watu namna hiyo. Asante. Basi naomba tuombe na watu hawa, lakini pia tuombe wachungaji wote tupite hapo. Tuombe na watu hawa, tubandike watoto mikono wote waliopo hapa mpaka wa migongoni wote.
Vijana wa Siezi, naomba kila mmoja ni mhudumu, naomba weka mikono kwa watoto, kila kijana awepo hapa.
Kuna vitu Mungu atafanya.
Eh, kaka.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu mkuu.
Vipi? Uko wapi?
Bwana, tulianza siku ya kwanza na ya pili, tulikuona wewe mahali hapa Kiboga Magengeni, Bwana ukitenda, na hata jioni ya Kuhitimisha mkutano huu, Yesu jitukuze mwenyewe.
Njoo basi tunakusubiri. Poa, poa, poa.
Yesu jitukuze mahali hapa. Kuna nguvu za giza zimewakamata watu leo, wakaanza kufunguliwa kila mateso
Pokea uzima. Toka kwa jina la Yesu. Pokea msamaha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Mateso ya kila namna katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Koseketela rokoseya mana rapaseketelabo yokoseketelabo rapaseketelamama kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuachia, haya, anza kuachia, haya, anza kuachia, haya, anza kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kupooza, maruhani yote, toka, toka, toka shetani, toka, achia, toka, achia, hama kwa jina la Yesu.
Toka, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Ewe nguvu za giza, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Haya, toka kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Fire! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninasimama kinyume na kila nguvu ya magonjwa, ninasimama kinyume na kila nguvu ya mashetani, ninasimama kinyume na kila roho ya maagano ya mizimu ya ukoo, nayahama kwa jina la Yesu.
Bandika mkono, bandika, usiondoke, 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 katika jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe aliyempa binti, leo ninakuapisha moto, moto lao, moto lao, moto lao.
Pokea muujiza, pokea uponyaji. Tangu wahi hadi utosini, Yesu anakuponya, Yesu anakufungua, Yesu anakuweka huru, Yesu anakupa uzima.
Usiondoke, usiondoke, njoo hapa, usiondoke, leta huyo hapa, usiondoke hapo, usiondoke. Kuta kuna maelekezo utapewa, usiondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Magonjwa ya kansa, magonjwa yako ya akili, magonjwa ya kifafa, toka kwa jina la Yesu.
Haya, ewe pepo mchafu, anza kumwachia binti huyo, anza kumwachia leo. Haya, mwachie kwa moto.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie haraka. Haya, mwachie haraka. Haya, achia, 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 achia. Moto huo unashuka, moto huo unashuka, moto huo unashuka, moto huo unashuka, moto, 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 moto.
Yesu wa Nazareti, ingia ndani ya mifupa ya mama huyu, ndani ya mishipa, ndani ya nyama, ndani
Haya, kila hali fire. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, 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 moto,
ya mifupa yote, kwa jina la Yesu ninatamka pokea uzima.
moto. Ninakuapisha haya, haya,
Ninavunja kila maagano, kila nguvu za kuzimu, kila mamlaka tena.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea muujiza. Bwana umbe upya ufahamu wako.
Haya, kila mipango ya adui iliyo kinyume na maisha yako leo naachia.
Roho ya mateso, roho ya maonevu, roho ya kuzimu, ninaiamuru ikuache.
Ewe nguvu za giza, achia. Haya, achia kuanzia leo.
Kila mateso, kila vifungo, ni wakati wamchukiaye Mungu, wewe upate uzima kwa jina la Yesu, kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, mateso ya kila namna, toka, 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 toka kwa jina la Yesu,
Yesu anakuponya, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru mama, Yesu anarejesha uhai wako kwa jina la Yesu, akuponya na kaburi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka magonjwa, toka nje ya toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Pokea pokea uzima kwa jina la Yesu.
Ninakuapisha leo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia. Ewe shetani.